Naitwa Zawadi Amur Nassor, Naibu Waziri Maji, Nishati na Madini kwa Zanzibar. Kwanza nichukue fursa hii adhimu kuwapongeza viongozi wetu wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano, kwa sababu uwepo wetu hapa ni wao, wao ndio wanaowakilisha wananchi, sie viongozi wao, alafu sie tufikishe kwa wananchi. Kwa hiyo uwepo wetu hapa sie ni mashirikiano makubwa walionayo viongozi wetu hao. Lakini nichukue fursa hii kuipongeza Wizara ya Maji kwa upande wa SMT kwa kazi yao kubwa walioifanya, na niwaambie tu Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini kwa upande wa Zanzibar awasalimia na wapongeza sana kwa mapokezi yenu mazuri mliotuonesha tokea juzi tulipokuwepo hapa na hadi sasa tuko pamoja. Kwa upande wangu mie ni kwa niaba ya Wizara ya Maji, Nishati na Madini, kwa kweli ziara yetu hii imezaa matunda makubwa, na nimwambie Katibu Mkuu kwa upande wa Zanzibar kwamba ziara hii hatajutia. Ziara hii itakwenda sasa kutoa mwelekeo na dira chanya ya kuleta mabadiliko makubwa kwenye swala zima la maji safi na salama, likiwemo wakati sera ikikamilika swala zima la maji sanitation. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba mafunzo haya tuliyoyapata, hata mimi mwenyewe nimefaidika sana, nimejifunza. Mimi ni mwanasiasa, si mtaalamu sana kwenye maji, lakini darasa lilikuwa jema sana na nimejifunza vitu vingi. Niwe muwazi nisiwe mchoyo, kilichonivutia zaidi ni kuona kile kisima. Kile kisima kwangu alikuwa ni maajabu. Baada ya tu mashine kuzimwa, maji wenyewe alijipandisha. Lakini nikasema labda hapa kuna nguvu za giza hapa zilitumika. Lakini ni kweli ni juhudi kubwa iliyofanyika na wataalamu niwapongeze kama ni wa ndani. Kwa kweli tuna rasilimali nzuri sana ya kujivunia. Niwaambie endeleeni kushirikiana na sie ili na sie basi siku moja mje kwetu, mje mjifunze nyie sasa kwa upande wa Zanzibar. Kwa haya niseme, Waswahili wasema, wanamsemo wasema, choyo ni kuona. Tulichokiona tumekifanyia choyo. Tutakwenda kukifanyia kwa vitendo tukifika Zanzibar. Kwa niaba ya Wizara ya Maji, Nishati na Madini, tuendelee kuambia tuwashukuru sana na nyie karibuni sana Zanzibar.
Naitwa Manasha Hamis Juma, ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi. Tupo katika mwendelezo wa kazi zetu kama kamati ya bajeti ambayo inasimamia serikali lakini pia kupitisha bajeti. Lakini bahati nzuri tumebahatika kuja Arusha katika eneo hili la toka jana na tuko kwenye mwendelezo. Jana tulikuwepo na tukapata ripoti kuhusiana na mradi mkubwa wa maji safi pamoja na maji taka. Tumetembea leo katika maeneo yote na tumeuona mradi ambao unagharimu karibu bilioni 500 na tumeona baadhi yake na tumeona kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa katika utekelezaji wa miradi hiyo, na tumetembelea maeneo ya visima virefu ambapo tumeona jinsi ya maji ya kisima kile yanavyosambaza maji kutoka kwenye kisima mpaka katika maeneo husika ambayo yanaweza kusambaza maji katika miji yetu. Lakini pia tumezungukia katika maeneo haya ya utibabu wa maji taka. Tumeona kwamba kwa kiasi kikubwa wameweza kuwekeza katika eneo hili na tumeridhika kwa kiasi kikubwa kwamba kazi wanayoifanya ni kubwa mno. Lakini ukiangalia kwenye mradi ule wa maji safi kwenye matenki na visima tunafanana. Kwa kule kwetu tuna mamlaka ya maji ZAWA na tumeona kuna maeneo ya miradi ile ya visima vikubwa ambapo sasa hivi yapo katika hatua za mwisho za kumalizika kwa mradi ambao mradi huo ni wa Exim Bank, maeneo tofauti na wamepanga kwa skimu tofauti za miradi ile. Na ukiangalia kwa swala ya matenki na tulivyoona huku hakuna tofauti na ile miradi ya kule kwetu Zanzibar kwa maana ya mamlaka ya maji ZAWA. Lakini eneo hili la maji taka na utibabu wa maji taka kwa upande wa Zanzibar bado hili jambo halijawa, lakini nadhani serikali imo mbioni katika kulitekeleza hili, na sisi tumeona tutazidi kuishauri serikali kama kamati ya bajeti kuona miradi kama hii inatekelezwa pia Zanzibar kwa kiasi kikubwa ili kuondosha usumbufu. Nilisema jana kwamba dhamira ya marais wote wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia lakini na Dr. Hussein Ali Mwinyi wa rais wa Zanzibar, ni kuhakikisha Wananchi wanapata maji safi na salama kwa huduma zilizo bora. Na kwa miradi hii ambayo wameiwekeza hapa tunapokuendea, basi tuna imani kwamba mambo yatakaa vizuri na wananchi watakuwa wako salama katika miundombinu ya maji na maeneo mengine.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Kilangi, ni katibu mkuu Wizara ya Maji, Nishati na Madini Zanzibar. Nimefuatana na kamati yetu ya bajeti kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye baraza letu la wawakilishi. Kama ambavyo mwenyekiti wetu tumemsikia, tumekuja nao hapa ikiwa ni sehemu mwendelezo kwanza wa mashirikiano baina ya wizara zetu mbili, Wizara ya Maji SMT, lakini Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwa upande wa Zanzibar. Wizara hizi sio za muungano, lakini kama mnavyoelewa viongozi wetu wakuu tulishaelekezwa wizara lazima zishirikiane, hata kama zile ambazo si za muungano ni lazima zishirikiane kwa vile ziko ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo sisi tuna mashirikiano mazuri sana na wizara wetu hii ya maji kwa upande wa SMT, na kwa upekee kabisa tukaamua sasa tuje na kamati hii ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi, waje wajionee, lakini wajifunze ili baadaye sasa waweze kutusaidia kutuelekeza ipasavyo. Kwa jumla ziara hii toka jana kama alivyosema wenzangu imeanza vizuri kwa maelezo kuyapata kwenye vikao, lakini leo hii tumetembelea mradi mmoja mkubwa sana wa maji safi, lakini baadaye tumemalizia na mradi wa maji taka. Hii ni miradi mikubwa, pamoja na kwamba imegharimiwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika, lakini ni fedha za Watanzania kwa sababu baadaye zitalipwa kupitia mikopo hiyo. Hii ni miradi mikubwa kujivunia, na sisi kama Zanzibar ni lazima tuige. Bila shaka tumekuwa na miradi kama hii, iko chini ya Exim, mingine iko ya JICA, lakini kitu ambacho nimechokiona hapa ni ile sustainability. Miradi wenzetu wamekamilisha sehemu kubwa sana, lakini wanaiendeleza, wanaisimamia ipasavyo. Nakubali mamlaka za maji hizi kwa upande wa Arusha zimejipanga vizuri, na wapongeza katika hilo, lakini na kwa wenzetu pia kwa upande wa Zanzibar tutakuwa tumejifunza kwa kiasi kikubwa sana namna gani miradi kama hii inaweza kusimamiwa. Katika miradi kuna hatua mbili, kuna utekelezaji wa mradi, lakini kuna usimamiaji wa mradi baada ya kutekelezwa. Hivi ni vitu vili muhimu sana ambavyo sisi watendaji tunatakiwa tuzingatie. Kwa mimi niwapongeze sana ndugu zetu wa mamlaka ya maji ya Arusha chini ya mkurugenzi mkuu na watendaji wote kwa jumla, wamefanya kazi nzuri. Lakini hata ile value of money niliuliza mara mbili mbili thamani ya mradi ule, ni kwa kweli hizi wonders. Kwa bilioni 515 kwa mradi kama ulivyo katika hali ya kawaida sio rahisi. Lakini hii ni kuonyesha kwa kiasi gani wenzetu wamesimamia ile fedha ikazaa matunda mazuri na wakawekeza katika hali kama ile ambayo tumeiona. Ile miundombinu ni mikubwa sana. Sina hakika kuna kilomita ngapi toka kwenye vyanzo vya maji mpaka kufika hapa Arusha, lakini nafikiri ni distance ndefu sana. Katika hali ya kawaida hauwezi. Kwa hiyo mimi niwapongeze, ni mradi mkubwa ambao kwa kweli nadhani na sisi kama Zanzibar tumejifunza na tutaendelea sasa kuweza kuhakikisha kwamba na sisi tunaiga yanayoendelea hapa. Lakini la mwisho na la msingi sana, sisi kule Zanzibar sasa hivi tunaelekea kukamilisha mabadiliko ya sera yetu ya maji na maji taka, yaani usafi wa mazingira, tunaita water and sanitation. Sera hii mpya ambayo ya 2024 ndani yake tumeingiza waste water, ambapo wenzetu sasa wameshaanza kutekeleza. Tumeangalia namna gani maji machafu, maji taka yanavyochukuliwa kutoka mjini au kwenye makazi ya watu mpaka yanafika hapa na baadaye yanakuwa reused, yanatumika tena. Kwa mimi nadhani tutakapoanza kutekeleza sera ile, pengine mwisho wa mwaka huu, naamini tutarudi tena. Kuna haja ya kurudi tena kuja kuona sasa sisi kama watendaji tujifunze nini na tufanye nini kwa manufaa ya Zanzibar. Na kuna kazi kubwa sana ya kuweza kujifunza katika hili. Mradi huu ukiangalia katika hali ya kawaida unaweza ukaona pengine kama ni miujiza, is a nightmare. Lakini kazi moja kubwa sana imefanyika hapa, kuweza kukusanya maji yote taka kutoka mijini na kuletwa hapa na baadaye akatumika kwa kilimo. Nadhani na sisi Zanzibar tunahitaji kuwa na kitu kama hichi. Kwa bahati mbaya sana, toka mapinduzi maji yetu taka wengine tunapeleka baharini, Kitu ambacho pia tunaharibu viumbe hai wa bahari, lakini tunaelewa kabisa kwamba Zanzibar ni kituo cha utalii, na sasa hivi tunatangaza uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ni pamoja na utalii. Sasa tumekuwa tunatupa maji taka baharini kiasi kwamba sasa hata wale samaki inakuwa changamoto. Watalii wengine wakigundua wanaweza wakaamua sile samaki wetu, lakini kumbe kuna namna pekee ya kuweza kutreat maji yale kama wenzetu wa Arusha wanavyofanya. Kwa hiyo ndio maana serikali imekuja na sera mpya, sera ya maji safi na usafi wa mazingira, yani kwa maana kwamba clean water pamoja na sanitation. Kwa hiyo tukianza kutekeleza sera hii tutafika pahala pazuri, na sisi sasa Zanzibar tuwe kama Arusha. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwapongeze mamlaka ya maji Arusha, lakini pia wenzangu ambao nimefuatana nao kwa maana watendaji, tujifunze hasa hasa mamlaka ya maji Zanzibar. Waondoke na kitu hapa, wasiondoke kichwa kitupu, hapana. Waondoke na kitu kwa maana kwamba kuna vitu vingi tumejifunza hapa. Kwanza usimamizi wa miradi, lakini mradi wenyewe kuusimamia na kukamilika, lakini ile mwendelezo wake kwa maana sustainability, pamoja na maji taka ambao ni mradi ambao tuko nao hapa hivi sasa hivi. Nikushukuru sana.
Nianze kwa kushukuru kutembelewa na Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar, yani kamati ya budget, kuamua kutembelea Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jiji la Arusha. Maana ni kati ya mamlaka za jiji tano wameonelea kutembelea jiji letu. Kwa hiyo ni washukuru sana. Vile vile tunapokea pongezi ambazo wameweza kuzitoa kwa mamlaka yetu, na vile vile hizi pongezi naomba ziwafikie wananchi wa jiji la Arusha ambao waliweza kutuvumilia kipindi tunajenga huu mradi, kwa sababu mtu alikuwa anatoka nyumbani kwake asubuhi, akirudi anakuta tumesha chimba mtaro kupita eneo lake, inakuwa vigumu kuingiza gari ndani, gari analaza sehemu nyingine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wakazi wa jiji la Arusha kwa kipindi walichotuvumilia wakati tunajenga huu mradi. Tumekuja eneo hili la kutibu mabwawa ya maji taka ambayo yanatoka katika jiji letu la Arusha. Mabwawa haya yapo mabwawa 18 na yamegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza tunaita kwamba ni anaerobic pond, na sehemu ya pili ni facultative ponds, na sehemu ya tatu ni maturation ponds, ambapo tunatarajia kwamba maji yetu yanakuwa tayari yameshatibiwa na kuyaruhusu kuelekea mtoni. Mabwawa haya yanao uwezo wa kutibu lita milioni 22 kwa siku, na ninavyoongea mpaka sasa yanatibu lita milioni 6 kwa siku. Kwa hiyo tunatarajia kwamba yataendelea kutibu maji taka yanayotoka wakazi jiji la Arusha zaidi ya miaka 20 ijayo. Na mamlaka inaendelea kuunga wateja wake kadiri inavyoendelea kupata pesa na kadiri ya wananchi wanavyoendelea kuhitaji kujiunga kwenye mfumo wa maji taka. Mamlaka inashauri kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi kuomba mfumo huu ili tuepushe kuwa na system ya soak pit maeneo ya katikati ya jiji letu la Arusha. Vile vile ni waombe wakazi wetu wa jiji la Arusha ambao tayari walishaunga katika mfumo huu, matumizi bora ya mfumo huu. Tumekuwa tukikumbana na changamoto kubwa za kuziba kwa mfumo huu, lakini tukienda kuzibua tunakuta ni matumizi mabaya ya mfumo wa maji taka. Tunakuta taka ngumu, tunakuta majaketi, tunakuta masafleti, mabereshi, sahani. Kwa hiyo ni waombe tu tuweze kutumia mfumo huu wa maji taka kwa malengo ya mradi ambao uliletwa na serikali yetu ya awamu ya sita kwa ajili ya kutuweka vizuri jiji letu la Arusha ambalo linategemewa kuwa na watalii wengi kama serikali ilivyopanga katika ilani yake ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana.